Guys, a warm welcome to my YouTube channel. My name is Christine. Guys, wanawake wanne walioweza kuuawa kwa tuhuma za wachawi, watatu wao wameweza kuzikwa leo hii katika nyumbani kwao maeneo ya Marani, eneo bunge la Kitutu Chache Kaskazini, kaunti ya Kisii, na mmoja wao alizikwa takriban wiki moja iliyopita, ila watatu hao wameweza kuzikwa leo hii katika hafla hiyo ya mazishi yao ya pamoja iliyojawa biwi la simanzi na kilio kilitanda katika hafla hiyo ya mazishi ya watatu hao walioweza kuaga dunia pale ambapo waliweza kuvamiwa na vijana wa mtaa na kudai kuwa walikuwa wachawi pale ambapo kijana mwenye umri wa miaka 17 alikuwa amerukwa na akili na ikadaiwa kuwa wanne hao ndio walikuwa wamemroga. Basi wakaweza kukusanywa kwa kutembea kwa boma hadi nyingine na kuweza kutekelezwa. Wengine waliweza kukatwa na kuchomwa. Au inadaiwa kuwa wamama hawa waliomba waweze kupewa muda waweze kujitetea, ila hawakupewa na hawakuweza kusikizwa kulingana na familia zao. Inadai kuwa jamaa wao hawakukuwa wachawi, ila walikuwa tu ni wajane walioweza kuachwa na mabwana zao na wameng'ang'ana na maisha kulea na kukuza jamii zao, ila hawakukuwa wachawi, na wameweza tu kuomba sheria iweze kuchukua mkondo wao na ila tu haki iweze kupatikana kwa wale waliotekeleza kifo hicho cha unyama ya ajuza hawa wanne walioweza kuangamia kwa kuteketezwa kwa moto. Na pia viongozi walioweza kuhudhuria matanga hayo wameweza kukashifu tendo hilo lililoweza kufanyika na kutaka waweke mikakati mubadala itakayosaidia kusuluhisha mambo kama hayo, mambo hayo yakiongozwa na county government ya Kisii kuhakikisha kuwa jambo kama hili lisiwahi tena kutokea, iwepo njia mbadala ya kuweza kusuluhisha mizozo kama hii katika jamii, kwa sababu mambo kama haya yanaweza kuwa laana katika jamii na inaweza kuathiri kizazi kijacho. Na pia watu wa kutetea haki, wanaharakati za kutetea haki za binadamu wameweza kukashifu tendo hili na kusema kuwa katika jamii zingine mtu tu yeyote akiwa mzee basi yeye hudhaniwa kuwa ni mchawi, na kusema kuwa wananchi waweze kuwacha na kasumba hiyo na waweze tu kuwaheshimu watu wazee, kwa sababu ukionekana wewe ni mzee hivyo basi wewe unadhaniwa kuwa unahusika na ile mambo ya kishirikina, mambo ya kiuchawi. Ni mambo tu ya kushangaza yaliyotokea katika familia hiyo, na baadhi ya nyumba zao ziliweza kuteketea, na pia serikali ya Kisii iliweza kuwasaidia kwa kuwajengea makao na pia kuwasaidia fedha za kuweza tu kujiendeleza au kuweza tu kuendelea na maisha yao ya kawaida. Ni mambo ya huzuni, nasi tunawaombea Mungu. Mwenyezi Mungu ndio anajua na Mwenyezi Mungu ndio hakimu wa kweli, aweze tu kuwahukumu kama kweli walikuwa wachawi. Tumwachie Mwenyezi Mungu, yeye ndiyo hakimu tosha. Guys, siku moja nitakuja hapa nitawapea story. Don't go accuse people kwamba wamekuroga. God is the creator of all mankind, na huyo Mungu ndiye aliumba huyu mchawi. And God is more powerful na hawa watu wenye there is power of darkness, but Mungu ni muweza yote. God is above all. Hakuna jambo gumu lisilotosha Mungu. And guys, for more update you are requested to subscribe.